Ayayayaya, shalom. Ikumbuke ni maandiko, yaani ikumbukwe kuwa ni maandiko tu, tunacheza na maandiko. Hii hapa ni Biblia ya mfalme mwenye hekima huwa anatatua mambo kwa hekima, na mfalme mwenye busara anatatua mambo kwa busara. Nilikuwa napitia Biblia nikakutana na mwanaume mmoja mfalme aliyekuwa mfalme ambaye hatokuja kutokea mfalme mwingine hapa duniani kwa mujibu wa maandiko, mwenye hekima kama huyo, anaitwa Mfalme Sulemani. Alikuwa mfalme tajiri kuliko wafalme wote. Yaani wewe hata uibe utakapoiba vya kwako vitakuwa vya uizi, lakini hautofikia utajiri wa mwanaume huyu, ambaye utajiri wake actually ulitokana na Mungu. Mungu alimtokea akamwambia, kwa sababu umeufurahisha moyo wangu, omba chochote naweza kukupa. Mfalme Sulemani hakuomba magari, hakuomba kuwa na fedha, mahoteli kwenye nje ya nchi, lakini aliomba hekima. Kwenye hekima kuna utajiri, kwenye hekima kuna busara. Mungu akamwambia, kwa sababu umeomba jambo jema, nitakupa na utajiri. Sasa kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16, Biblia imeweka wazi hili jambo. Kulikuwa na wanawake wawili wanagombana hapa, wanawake wawili. Nataka nikusomee ili usiseme maneno ya Pastor Jonas. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasema, mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, Bwana wangu, mimi ni mwanamke, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Mstari wa 19, na mtoto wake huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilikuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekufa, mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Alipoondoka asubuhi, nikamnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Mstari wa 22, ndipo yule mwanamke wa pili akasema, siyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Mstari wa 23, sikiliza vizuri. Ndipo mfalme akasema, my God, my Lord, mfalme mwenye hekima, nazungumza hekima ya kimungu hapa. Ndipo mfalme akasema, huyu husema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu husema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako, mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mstari wa 25, mfalme akasema, mkate mtoto aliyo hai vipande viwili, kampe huyu nusu na yule nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa sababu moyoni mwangu nalimuonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, Mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, akatwe. Come on. Angalia janamke lisiyokuwa na akili, kwa sababu hakuna uchungu ndani yake, hakuna uchungu wa kuzaa, hakuna uchungu wa kwake, ameshakufa. Wa kwake alimlalia. Ukisoma commentary Bible anasema huyu mwanamke alikuwa na maziwa makubwa, kwa hiyo usiku mtoto ananyonyesha, lile ziwa likabana pua ya mtoto, mtoto akafa. Mwenzie yupo kwenye usingizi. Wa mama wajawazito anaweza kunielewa. Mwanamke akitoka kujifungua anashikwaga na usingizi mzito, usingizi mkali. Kwa hiyo mwenzie yupo kwenye usingizi fofofo, usingizi mzito, usingizi wa kutoka kujifungua. Yeye akaondoka, akabadilisha, akachukua maiti akamwekea yule, alafu yule mtoto wa mwenzie akamweka kifuani, anabembeleza. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ngoja nikwambie uelewe haya maneno. Kwenye hii dunia ukipewa uongozi, ukipewa cheo, ukipewa dhamana, tenda kwa akili. Methali inasema mkuu aliyopungukiwa na akili huwaonea watu wake sana. Angalia Mfalme Sulemani mwenye akili nyingi, mwenye ufahamu mwingi, anakwambia leteni upanga, hataki mashahidi. Na ukumbuke hii kesi ilikuwa imeshatoka serikali za mitaa, kama walikuwepo, kwa mtendaji kama alikuwepo, polisi kama ilikuwepo, mahakama, mpaka kesi imfikie mfalme, atimisi kwamba ilikuwa imeshapita ngazi tofauti tofauti. Mfalme akamwambia okay, sihitaji wakili. Unajua hekima ni zaidi ya wakili, hekima ni zaidi ya makelele ya wakili, hekima ni zaidi ya maarifa, hekima ni zaidi ya jaji, hekima ni zaidi ya fedha. Hekima ni hekima. Mfalme anasema leteni upanga, sina haja na huyu aliyokufa, leteni huyu mnayemgombania, mleteni hapa, alafu tumkate vipande viwili. My God, my Lord, tumkate hivi vipande viwili, alafu huyu apewe nusu na huyu apewe nusu. Mwanamke mwenye uchungu anamwambia hapana, mfalme, nileteeni tu hii maiti nikazike, lakini mpeni huyu mama aendelee kuwa na huyo mtoto. Faida yangu, ufahari wangu ni kumuona mtoto anaishi, haijalishi analelewa na mama wa bandia. Watu wa Mungu, haya maneno yanataka hekima. Ukiwa mfalme, ukiwa kiongozi, hekima, hekima jamani, hekima, hekima. Ukiwa mkuu wa dini, hekima. Ukiwa mkuu wa msikiti, hekima. Ukiwa mkuu wa kaya, hekima. Ukiwa mtendaji, balozi wa nyumba kumi, hekima. Ukiwa mchungaji, hekima. Ukiwa askofu, hekima. Tunatatua kesi kwa hekima. Ili wimbi mlilo nalo linahitaji hekima. I'm telling you, linahitaji hekima. Halihitaji mbambamba nyingi, halihitaji makelele mengi. Mkuu, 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 jitokeze. Fanya kama Selemani, kwa hekima nyingi, usimuumize yoyote, usiwaumize wowote. Sisi ni watu wako, watu wa upande wako. Fahari ya mfalme ni watu wake. Kwa hiyo kama tunaangamia, atimisi kwamba mmekaa hapo kwa masilahi yenu tu. Fahari ya mfalme ni watu wake. Mtuhurumie, mtuhurumie watu wa Mungu. Nikija nitakuja na hekima nyingine. Hekima ipo humu kwenye Bible, nitakuja na hekima nyingine. Naitwa Pastor Jonas, mnyonge mimi, sauti yangu isikike, maarifa mengi kupitia jina la Yesu, amen.